Wase, nimekama hapa hivi kwa scale, load ya kwanza. Tumeanza the first job of 2024. Endesha dump truck leo bana. Tutaenda basi kwa scale hapa. Got 1 inch clear.
All right, good to go.
Like I said. Hivyo bwana wase, tumeanza trip ya kwanza basi. Hivyo na hivyo. Tumoka hapa hivi bana. Bado kuna baridi bana. Woo! Tatoa kofia sasa. Washaniona, wameniona sasa. Unaona? Wana tu meno sasa, washaniona poa. Next hapa hivi. Kwa hii koti bana, nilikuwa nimeanza asubuhi job na kulikuwa na baridi kiasi. Sasa baridi imeisha. Na sweat ni aje? Gari shashika nare. Pia inatoa pia. Kama sasa lazima ubundle up bana. Hii pia down. Tuweka microphone ndio mnisikize ama vipi? Tuweka mic hapa hivi. Nizungushe zungushe hapa ni hide hapa hivi ndio mnisikie poa ama vipi? Ni aje wasee, habari ya mwaka mpya bana. Alberto hapa Maisha States. Nimeanza load ya kwanza hapa hivi. Nimechukua limestone, I think ni 1 inch, clear 1 inch limestone. Sasa tumeanza siku sasa hivyo hivyo, mwaka mpya na job tena. Maana sijisikii kwa job bana kabisa. Bado niko holiday mood bado, niko holiday mood bado kabisa. Hii story ya job haijanibamba sana hii. Unaona sasa? Sijisikii na job kabisa. Na ni kama ni unfair, lakini sawa tu. Lazima tulipe mabills ama vipi? Holiday imeisha. Kwanza naingia job next week hivi. Lakini jana kachiki message, boop, ni aje? Hata kuniambia ati oh, alisema tu tomorrow blah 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 done. Hakuna time ya kucheka hata. Oh, hii ni truck parking. Wow, nice. Nice, nice, nice. Sasa ameiba idea yangu tena. Sasa nachukua ma truck parking kama kawaida. Sio habari ya mwaka mpya bana, msharudi job ama bado? Mimi naona niko job bana saa hii. Sasa kama nimekuwa holiday bana, nimekuwa mother alikuwa na surgery, shughulikia bro alishia mtaani. Mbuya ananitoanisha tu bana, sasa sijui. Nimeenda check up, ilikuwa lini hiyo? Nimeenda check up, unajua nilikuwa hosi kama 3 weeks ago, niangalie kama nina story mob major. Wakanipima COVID, wakasema iko negative, asthma negative, na ingine nini? Ile ingine ni pneumonia negative. Sasa ati come back in 3 weeks. Mazee nimeishia huko on the second, mazee nimekaa hosi 3 hours. Haki ya nani?
Nilala nikaamka, hakuna kitu. Kwa sababu wasee sikuwa nabonga story yote kwa ile video nimemake nini hiyo video ya kwenda Walmart. Nimeisha ni aje. Waliniakauka hivyo mazee 3 hours bana. Kuna mchezo. Tumeanza job bana sasa. Januari lini leo? 4th. Last year at least nianza sijui January 7th after wiki moja. This year kuna mchezo bana. Snow imemelt bado kuko warm, temperature ziko warm kiasi. El Nino bana, El Nino imeduma drama hapa ni aje. Kuko warm kiasi as warmer than usual. So kuna snow lakini temperature zinaenda above zero, ina melt yote. So na imeshaanza imemelt karibu yote saa hii by now. You know design ina happen saa hii. Acha niwashe light. Msa sema namchoma macho. Sikuwa ready bana, lakini sawa tu. Wasimuta money job na sina ene. So kama start before you're ready. Si musema hivyo. Everything musema by the way, kile muambia hata mufanya the same thing. Start before you're ready. Ona sasa. Mazee, make resolution alafu stick nayo. Alafu accommodate. Usi make resolution kama ati ndadu hivi na hivi na hivi, sasa uko home before uanze kudo kitu. Sema kama nini, kama wife alisema this year atakaanza kuupload video, achanue wasee juu ya trucking for women. Nikamwambia sawa, but make sure umeincorporate hiyo story kwa schedule yako ya kila siku. Usipige schedule sasa uko vacation, uko holiday, sema nikienda hivi ndaanza video on Monday, alafu Tuesday. Sema hivi, ndaanza ku make video at least once every what? Once every mazee, anicall tena. Hebu kidogo. Naharibu video leo ni aje? Hello? She just called me. Are you heading there? Just go pick her up and drop her off and go. I don't know why you're saying you're supposed to. Just call her and figure that out. Because if it's too late, then she can get some ride. I said you might be on your way, like you're coming back home. Okay. Wasema wazee, shughuli mingi. According na wife na kudrop mother bana. Leo ako na physical therapy. Aje tunaenda wapi bana? Hebu nimesahau. Bana. Fungua bana, fungua iPhone, fungua. Afani watu kutumia hii simu this year. Oh, nilienda hivyo, hata sikuwa nafikiria hivyo. Bana. Sema 494 na 101. Nimekaa wapi hizo matiko? Nataka kujisort out bana, ndo nimeanza siku. Niko all over the place bado. Sijatulia bado. Bado niko holiday mode. Woo! Oh. Niko wapi bado? Hii video imeanza vibaya nianze. Lakini hivyo tu anyway. So kasema hivyo mazee, ukimake resolution ya mwaka mpya, usimake resolution kama uko home, uko holiday. Make a decision, we incorporate the best way to make deal. Musema hivi, una make your resolution, una accommodate your daily routine. So sawa, kama nilisema hivi, goals zangu sisema ati I will make a video every day. Nasema tu I will post more frequently on YouTube. Umeona sasa? Alafu iko ile ukishaanza siku ikianza tu hivi, unakuwa intentional whatever goal uko nayo. Kama niko na goal kaa tatu, Moja ilikuwa ku lose weight, ingine ilikuwa ku double income yangu, alafu ya third ilikuwa hizi ma major hizi zile nilipick. Ya third ilikuwa kuanza kuupload kwa a brand new YouTube channel naongea Swahili hivyo tu, Swahili audience. Niongee everything about business, everything about marketing, everything about self improvement. Hivyo tu ilikuwa goal yangu. Sema liwe liwalo. So I didn't know what was going to happen. Ni ile without commitment you'll never start. No. Without consistency you'll never finish. Sema sawa, the first thing you do ni commitment. Make commitment regardless, no matter what happens, no matter what. Goal yako lazima uipursue. Umeona? No matter what. Hata sasa leo jisikii. Mwa leo just keep come job kabisa leo. Honestly, I don't feel like it. I just don't feel like it. Unaona? Niko yani niko in between. But consistency. Hii truck lazima kama nikipigia dereva sasa ananiambia labda sijui hata labda iko wapi hata sijui. Umeona sasa? So mimi natake responsibility. So ni kama ni do job. Juu hii truck bado iko na payment. Unaona? At least the more you work, the more bills nakuwa less. So make your commitment. Alafu we stick to it no matter what. Anzia ile kitu kama ile auiharakishi sana, unaipeleka slow kiasi. Unaona sasa? Don't speed it up. Unaipeleka at least slow kiasi, alafu ndio unakaa unaanza kuipick pick pole pole. The more you do it, the more utaanza kuachieve vitu more. Unaona sasa? Itakuwa hivyo. Ah, masimu ni aje bana. Ah, do. Yes. Just go drop her off. From Maple Grove Central
Yo, it's your boy Amin. Yeah, it's a No Proud Studio.
you avoid
It's another single hit. Sembe, Fufu, Kung Fu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, Sembe Nigeria ni Fufu, Sembe kwa mchana ni Kung Fu, Sembe Nigeria ni Fu.
Yo, ugali. Yeah, ugali man.
Oh. Utanikola Black, Slim, lakini sika Barack Obama. Ushai mediko pak, Spliff, lakini sika Mras, Boom. Ushai kula vias, yeah, lakini sika Msap, Ushai tuma salam, radio, na wesi azia, Catch.
Not yet.
Ushai kotongona, Morio, na si ndani yeba, Chipo, mukishindana pa, Njege ata attack, ukivuta mapa, pasi to the kilan.
Marijuana. Gori. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu.
Yeah. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu. O U. Vasu sita relax, meso nita ipas.
Oral.
Reset nita adapt, Kal. Lazima itapas. Elon atani mask, rocket tikisha bust.
X. Boom.
Zuka atani bag, nikikatakula.
Meta. Emoji.
Tatu wata attack, wapunguze kuyap.
Wa.
Kuta walishalan, ikafomiwa back.
Poles.
Freedom walikata, wakakwamia land.
Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu.
Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fu fu o u. Ngori.
Ngori.
Life kwa food imelak, country ime demand, ganji ime follow, hadi noti ni brand, ngori iko kutok, hadi lipi na ban, moti hatu afford, fuel bado kuban, na kufuliza pulse, utadhani ulirat, watu bado kudos, judging bado pulan.
Tax. Ngwizi. Right. Broke. Sava. Chat. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu.
Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu. Sembe kwa mchana ni Kung Fu, sembe Nigeria ni fufu.
Niaje wasee mazee. Ah, mazee bana.
Yeah.
O U go.
Yo, imedai.
Story mob za asubuhi za madeal deal vitu mob. Watu endelee anyway. Nasema hivi, ukimake goals za 2024, andika list. First of all, andika list. Chukua kama naweza sema anza na hivi 10, Vitu yani doable. Andika vitu 10 things you'd want to accomplish beginning this year. Unaona? Useme I want to do this, I want to do that. Andika list. Kwa hiyo 10, naweza sema at least pick 3. Zile ziko kama sema kuna 10, alafu rearrange na ile from the most difficult, no, from the easiest to the most difficult. Mudu opposite by the way, wachana mimi, muaga nimechizi. I don't have time. So me yangu muanza na the most difficult, alafu inaenda, sababu the most difficult, I've done this before. So muanza the most difficult, nikianza kui consistency, nikianza niki start na stick na, alafu inakuwa easy baadaye. But if you're doing it for the first time, anza na the most easiest one, unaona? Ile the most easiest to achieve. Sasa kama tuseme maybe you're supposed to what? Maybe you clean house, unaona? Ama ku clean house. Maybe nafaa rearrange furniture, unaona? Maybe you're supposed to get rid of some stuff. Kitu kaa hiyo, ile cleaning. Hizo ni easy goals, easy tasks. Ziandike hizo kwa list. This weekend kama una time ama kama bado hujaingia job next week, ifika kwa hao, clear clear hiyo at least uone moja. Sababu what happens when you're doing it for the first time, ukianza hiyo goal, ile easiest goal, alafu you achieve, alafu you cross kwa list, inakupatia morale. Unaona, inakupatia morale ku do the next one. Alafu na pick the next task, hivyo hivyo. So ukishamaliza hizi ma minor tasks, alafu zile ma difficult tasks itaku take some time kuzi accomplish juu ni difficult tasks. Unaona? But there's no big deal. At least you're working towards it. Unaona? Hiyo ndio difference. You're working towards it. Umeona? Muanza na the most hardest, alafu the easiest na ipick tu pole pole as I go. Umeona? Everybody's different. But when is the most easiest, ndio kupate morale ile. Hivyo hivyo. Alafu make sure na hiyo whatever goal unachukua, that means you have to lose some stuff to gain some stuff. Sema kama sema you want to read a book in one month. Sawa. That means lazima uborrow time ya kuwatch TV ndio read your book. Unaona? Something has to give. Unaona? Give and take. Unasema okay, so from now on every time nikifika home napiga shower, natulia for half an hour, nakula. Ni poa kusoma before kule. Nasoma hiyo book kama maybe two chapters, alafu nakula. Kama kuna time na watch TV tena, alafu naenda kulala. Kitu kaa hiyo. You have to sacrifice some stuff ndio ureplace nyingine. Actually, it's a very good thing to do that. Sababu sometimes whatever you sacrifice, unaona, inakusaidia baadaye. Juu utatoa, yani ni kama it's like you're shaving off non-productive time and making it more productive. Umeona sasa? Hiyo ndio kitu yani unaweza approach hivyo sasa. So you have to give up some stuff. Sometimes ile luxury non-productive itakuwa hard to give up. That's the thing, you have to commit. Umeona? Sababu kusema ati kwa mdomo tu useme, "Oh, I'm committing to do this." Alafu Monday ifike. Alafu usianze, Tuesday usianze, Wednesday wiki moja usianze. Itakuwa next week, next week, next week. You're just kicking the can down the road. Unaona? Unafanya umechukua hiyo, umepiga piga teke hivyo, piga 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 pu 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 pu, December imefika. You haven't accomplished everything. Kwa nini? You never started. Kwa nini? You never committed. Unaona? Ile without commitment. You never committed, you never started. Cheki sasa. So at least anza, at least anza. Kama kuna boy wangu mmoja mzee amenibamba sana. Ameanza video. Sijui kama nimtaje. Ah, namtaja. Jina lake ni Photoguru Kenya. Unaona? Photoguru Kenya. Ameanza YouTube channel, ni photographer. Nimwambia anza channel uambie wasee about photography. Simple. Unaona? Everything you do. Amesha post channel ya kwanza, video ya kwanza. Umeona sasa? So ni ile naweza mwambia aendelee kuwa na hiyo consistency. Sababu ni kujituma. Nakumbuka hii ni skill. Skill, you don't get paid when you're learning a new skill. You don't get paid. But the beauty of it ni ile the more you do the thing, the better you become every day. Unaona? Hiyo ndio difference sasa. The more you do the deed, the better you become every day. So ndio difference hiyo kuwa na hiyo skill sasa. Unaona? So if I very careful na hiyo story ya commitment. Make commitment, stick to it. If you have to give up some luxury, do that. Even if it costs you money, a little bit of money, anza tu. Sababu kuanza ndio ile without commitment you'll never start. Without consistency you'll never finish. Umeona? But the biggest step ni your commitment. Ukimake your commitment, sema I will start this thing fast. Ah, utakuwa poa sana bana. Unaona? Juu once umeanza, umeanza. Alafu kuna ile the beauty of things ni ile some things ni kama kuna hidden treasure hidden. The more unaendelea ku uncover something kama a piece of onion.
The more when you start something, it's difficult in the beginning. The more you keep consistently working towards it, it gets easier. Alafu as it's getting easier, it's not working for you in the beginning. It doesn't work for you in the beginning. But the beauty of it is like it starts working on you. Unaona? Na kuchange attitude. Mi ndio hiyo tu mupenda hivyo. Sijui kama naweza patia an example, tuseme kama a new relationship. Suppose mi sijui kama itakuwa controversial. Kama mimi nilikuwa hivi kitambo. When you meet somebody new, unaona? Maybe mlienda mahali mkaenda kwa kulipa maybe stima, Kenya Power and Lighting, kwa laini, uko na mtu huko mkaanza kuongea, mkapiga story, mkajuana, mka exchange manamba, inaweza kuwa ni dem, inaweza kuwa ni chali, something a friend, unaona? Alafu mkapata kuna something about yeye, something about you, mliconnect, unaona? And it feels good, man, I'm making a new friend. Una nini? Hata mtu hivi, wase wengi ni message kwa WhatsApp. I try and call them nikipata time. Hata kama haja ni call, na call. Kwa nini? Because I'm excited. I want to know, what they about, unaona? Yani where they are in their life. Ile iko tu ile nijuane nao kidogo. Unacheki sasa? Kuna wengine mu miss calls, lakini sasa narudisha call baadaye. Unacheki sasa? Hii ndio nasema hivyo, yani ni ile kuna ile excitement ile. Alafu the more you do it, the more you feel good inside. Sababu ni kama you're achieving, you're becoming friends, you're getting deeper. Unaona? Hata kama ni dem, mna meet dem, mna exchange ideas, mnaongea, mna meet coffee, ni exciting. Hiyo social interaction is very good feeling. Especially kama umezoea kuwa lonely kama mimi. Unaona, kunanga watu hapa tuko job kila siku. Yaani routine yangu ni job. Maybe sasa kuna YouTube, at least muwe na ma comments, watu tuna make conversation. Unaona? Kama leo wazee sita comment anything. But hii job itakaa sana. Hii ni job ya actually nasema Kenya Power and Lighting. Hapa nafanyia power company to Xcel Energy. Ndio nafanyia job leo. Umeona sasa? So at least in the same thing. Hiyo excitement hiyo. Let it, if it's not working for you, let it work on you. Sababu when it's working on you, the more it works on you, hata kama it's not working for you yet, it's improving your life. You're getting better. Kuna ile self improvement. You're getting better day by day. You can make sense wase. So hiyo ndio una make commitment ya New Year's, unaona? You make that commitment and you stick to it. And you continue sticking to it. Unaona? Unaanza. Kama ni YouTube una post video. Kama ni unataka you lose weight, anza kutembea. Tafuta ways. Kama uko diet plan, whatever. Anza kufanya hiyo kitu ustick naye. Kama mimi goal yangu ya diet sijamaliza kabisa. I lost weight but I didn't achieve my ideal. Umeona sasa? So juu ni New Year, nimesema hiyo nimerudisha back to the list. Sababu nilianza, it was a very good start. Nimekuwa mgonjwa the whole of December. Sasa imekuwa hata kulala ilikuwa hard, everything ilikuwa off. Sasa nimerudi job, back to my routine. I don't feel like it. I feel like I should rest some more, but at least ni Thursday. Alafu kuna Friday, alafu toka weekend. Naona 2 days before the weekend. So mazee weekend na try nisikuwe na activity yoyote. Alafu pia unajua vile sasa season inaanza, new things, labda kutakuwa na new ideas za ma video. Naona sasa kuna vitu zime shut down sasa funguliwa saa hii new year. Ma events za indoor kama ile car show inakaa March, naona vitu kaa hizo sasa. So that's how you make your goals. Start with the easy ones, alafu enda towards the hardest. Kama wewe ni chizi kama mimi na una time, start with the hardest to the easy ones. Hivyo hivyo. Alafu kuna wasanii za mambo ya green card, green card by the way. Ile green card, ile application, that's no big deal. Hiyo ni kama application tu. Hiyo si big deal. So don't let the usema ati nangojea green card ikuje before, oh, unajua nangojea green card ikuje. Sababu what if, what if? Hapana. Yeah. Musema the people who work hard get things done. Well, stick to your plan. Wacha hiyo green card ikue by the way. Mali itakupata, wewe endelea naye mali itakupata. Unaona? Usipoteze wakati useme ati nangojea ikue iivane. Unaona? We keep doing your thing. Keep doing your thing. Unaona? Usingoje ngojea vitu. Kuna time ya kungojea ngojea vitu saa zingine. Sometimes you just do what you gotta do. Unaona? Nijue nimepotea, nilijua tu. Sikuangalia map. Kanaongea nikasahau. But iko mbali sana, iko hapa karibu sasa. So that's what you do, yani una make nini, una make your resolution, alafu una make commitment, alafu unaianza. Hata kama it's not working for you, keep doing it. Especially if the things that don't work for you are the ones which will pay you more.
Ni kama the things that you're scared to start, that you think that you deem too risky, are the ones with the biggest reward, by the way. Biggest reward. Unaona? Kama nagopanga sana kununua truck mpya, I was very scared. Yani nilikuwa na lead na fear. Naanza na fear, sema okay, nikibuy truck ya 200 300,000. What if, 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 what if? So shindo, wait a minute. I have so many what ifs, alafu na give up your idea. What ifs na ni overload kwa mind, alafu na give up your idea. The moment I took the risk, nikabuy hii truck, ndio hii truck naendesha hii, hii ndio truck yangu brand new nimebuy ya kwanza. The moment I did that, hata si hata ile at least hii ni kwa ya kwanza ile na truck ya pili sasa ya investment. I guarantee you, ile feeling nilikuwa na ile fear, ni kama fear became part of the thing. I was still scared, but ile excitement ya kununua ilini enthusiasm, ile itwangaje, anticipation ilikuwa ili overwhelm fear. Naona sasa, your anticipation will overwhelm your fear. That's it. So don't even give up, don't quit, just keep doing it. But umefika place poa sana, umefika place poa sana, by the way, really good place. Naona sasa, that's how you should be approaching life. Una stick to your plan tu yani. Even the difficult things are the ones that have the highest reward. The reason why it's difficult, the reason why it's not working out at the beginning. The one thing we don't do over here, kama unanisikizanga, never quit. Wacha iseme, oh, mguu ilivunjika, nilikuwa na injury. Uja quit, ni circumstances zimefanya uka slow down, but not quitting. Unaona? Yani in your mind you don't quit. In your mind. Nasema hivyo. Sisemi you guys know, you know what I'm saying. Sema ati unaweza kwa labda uko mgonjwa bado utakwenda job na wewe ni mgonjwa alafu unajisukuma bado. Hapana. Kuna ile you know your limit. Kuna ile limit. Tuseme kama ni unataka kuanza loan, alafu pate labda ganji jengiana poa, labda alafu ulipe school fees. Enda ulipe school fees kwanza, enda ufanye vitu zingine kwanza, alafu utakamia loan baadaye. Ni ile tu have that thing in your list. Unaona? Bucket list. Ndio hiyo sasa. Usieli, acha nikunywe maji bana, nimeongea sana sikujua na dry throat. Samahani. Umeona sasa? Always kuwa na hiyo kitu in your mind. Don't just give it up. Have it in your mind always. Wacha ikubother. Wacha unaangalia kwa list sema ndio hii hapa hivi. Kama uko na ile whiteboard, andika kwa whiteboard. Na permanent marker, si ile eraser marker. Unaiona hapa hivyo. Ama hata eraser marker, whatever. Kama una reprint tena every week. Unaiangalia kila siku. Itakusaidia sana kuthink hivyo kwa sababu at least nakupatia ile morale ya ku keep on keeping on. Unaona? You have to keep on keeping on. It doesn't matter. Unaona? But ile safely, ile usiseme ati don't do extreme things kama unajiumiza sasa. Ile tu kiasi, you know what I'm saying? Ile tu you have it on your list. Ndio 2024 ikuwe bigger goals. Ndio sababu ukimaliza goals za this year, kama mimi I lost 45 pounds. Sasa ni ile hata hiyo mambo ya kwa ideal goal, that's a new goal. Whatever goal I had last year ilikufika 180 pounds, niliachieve hiyo by 2 months, 2.5 months, nilishafika hiyo. So ni ile the next phase nimekuwa hard kidogo, hii ya kwenda 165. Juu ni 15 pounds less, unaona? Ama 20 pounds less. So I'll be a little bit skinny, but nataka tu ni achieve, niseme ni achieve, unaona? Alafu nianze ku maintain sasa. That's the whole idea ile, unaona, commitment. So mazee, msi quit, usi lose hope. Kama ni kuja States, you know what to do. Angalia options, read about it. Hata nyinyi mjua vitu mob kuniliko. Kuna vitu also uliza kama unajua mambo ya sijui ni B1 B2 visa najua. Unajua sasa mimi nimekam na green card. So I don't really, sikuwahi exploit chances za kuja States. So hizi mavitu mnaniambianga hizi ma visa zingine, I'm learning about them too. Juu mimi niko tu, I was minding my business in Nairobi, nika apply green card, nikapata, nikakuja hapa. So I never really knew what they're called, this and this and that. I'm learning things as I go. Umeona? Kama nini goal ya this year ya kwanza kabisa ni ile niambia wife tukianza mwaka hivi tuchukue passport. Unaona? So the first thing on the second we went tukachukua passport za watu wote. Tukarealize kwamba mtoi mmoja wetu kwa ile birth certificate waliandika the wrong date. Unaona sasa? So hiyo ni another obstacle. But the rest of us, at least a majority of us tutakuwa na passport soon. So now we're working on that problem hiyo ya mtoi. Ni kama alikuwa na typo, badala ya kuandika 1 waliandika 0. Ni typo hivi. Of course hii ni passport, lazima document zote zi match up, unaona? So now we have to work on that. Alafu tumeachieve hiyo goal, at least tumekuwa na passport kila mtu. Unaona sasa? Tuliambia wife we have to start traveling. Unaona sasa?
If you need to travel, we need to have passports. Mimi nina passport ya Kenya, ili expire kitambo sana. Jana sijai travel. Mu travel tu ile within the states. La pia naenda kudu makolabo na watu, nataka kuenda kama kuna time naenda hata weekend hivi na do video narudi, interview narudi, unaona? Ndio lazima channel grow. You're going on a direction. More information, more experiences, unaona? Ni movement hii, ni kama movement in a way, ama ni community. Hata if possible, Mungu akijalia hii mwaka naweza come Kenya. Naona nikam kurefresh pia mimi. Nimekaa sana bana. Ha? Kaa sana mazee, sijai toboa. So ile story nasema mazee ni poa kuwa na hiyo story hiyo, na at least una na kuwa na hizo objectives. So passport imeingiana hiyo tumemaliza. So nakuwa na next goal ku renew passport yangu ya mtaani ya Kenya sasa. Umeona sasa? Ilikuwa poa hivyo sasa. Kana ingia neighborhood hapa bana. Hapa ni wapi neighborhood? Kaka neighborhood bana. Nimesema nini hapa? Imesema city streets residents 6 ton axle weight. Spring season enforced. Oh, spring season. Kwa hivyo ingia saa hii. I hope ni hapa, sijui. Unaona? So ni mahali hapa hivi. Tuingie sasa. Hope ni hapa bana. Sikuwa nimepotea bana. Kama nimepoteza kwa mbaya sana bana. Nimelost nini? Is it really here? I doubt it, man. Tuende chini kwanza. I'm really doubting this. Tuende chini. Hey, mazee naogopa hapa sana. Inakaa ni residential vibaya sana. I know, I know. Katri, kuna watu hii hapo wa chuo, so sitaki kunini. Mtu anaenda chuo na amebeba gitaa yake, violin. Hapo unabanga violin yako na lunchbox na bag na kila kitu. Unangoja school bus. Oh. Ni hapa ama ni nini? Naona kama nimepotea kiasi. Nimeshuka, nime second guess. Acha watu hiyo watoke hapo kwanza. Sitaki ku cause problems bana. So wazee wase ndio hivyo, stick to your goals. Usisahau kabisa. Whatever goals you have, stick to them. Oh. Uko na hiyo nini commitment, uanze, you just start. You don't have to be ready, just start. Hiyo kustart hata kama ni the smallest increment. Kama ni YouTube, chukua simu yako, sema this is my first video. Ongea, stutter, sahau script, whatever, everything. But still, hata kama umesahau script, endelea tu hivyo hivyo. Unaona? Tafika mahali utaona, ah, what do I have to lose? Nothing. Alafu uanze video. Unaona sasa? Uendelee tu hivyo hivyo. Before you know it, utakuwa umeenda place poa sana. Unaona sasa? You have to start. So unataka kustart mazee, you never know. Mahoney Street. Acha nizunguke. Nimejishuku kiasi by the way. Sijui naenda wapi. Juu hii ni trip ya kwanza bana. Nikaa niko peke yangu ama kuna wase wengine pia. Nataka watu hiyo watoke hapo kwanza kwa sababu nimeona magari mingi ziko hapo, sitaki kuinterfere na wase. Inakaa very tricky. But walinitumia walinidropia pin, so I think that's the place. Hawa watu wanangoja school bus by the way. Unaona watu hii hapa wanangoja school bus. Oh. Kuna chuo hapa, ni nini? Middle school, elementary. Ni chuo. So nizunguke. Make sure. So wasema wazee ndio hivyo bana. Hizi story lazima uzitake very seriously. As a commitment ustick nayo, umake resolution alafu stick nayo. Alafu ka umemake resolution na umind, share a comment, unaona, share a comment. Ama ni WhatsApp niambie hii ndio commitment yangu. At least nikupigia simu.
Nataka kupigia anybody ule ashani text. Kama ushani text nini WhatsApp, I'm gonna call you eventually. Vile muenda muchanganyikiwa saa zingine na list. Ah. Nakucall. Ukini text nakucall. I'm calling you soon. Umeona? Hata nikimiss call na call tena, usijali. Lazima tujuane bana. I will call you back. Mpaka mwisho I gotta do hii full time. Niko poa. Niko yani I'm already making my income na connect na watu, niko poa sana. Unaona? But hiyo siku itafika, tutafika. Tutafute do. We'll be living our dreams. Tunacha hiyo Audi iende. Ata catch up tu. Hii mtaa ni kama old kiasi tu Minnetonka. Minnetonka. Ni kama Minnesota. Minnetonka. Hata ni ile Tonka. Tonka ndio jina. Mine. Mine. Minneapolis. Minnetonka. Hiyo Mine I think inamaanisha maji. Mine. Ina hiyo language ya Dakota. Dakota language, mine ni maji. Something like that. Something water. No. Lake, clear water, something like Mine. Minnesota. Sasa najishuku sasa tena nini? Mbona unaingia alafu unasimama? Aki nini lakini? Nini mbaya? Si uende tu uende. Ni shule hapa. Or dental service. So ukiingia usha sneak in, ushaingia. Tena unasimama unajishuku tena. Na mimi ni truck bana. Watu wana joke sana bana. Jokes zao ni mingi. Hope watu hiyo washaenda bana. Sitaki kuingia kwa watu hiyo, wamenistua kiasi. Oh. Hiyo bareko tight ni aje? Oh, ndio school bus. Wazi wazi wametoka sasa. Hii ni poa hiyo. Sasa. Mahoney Avenue. School bus ndio hiyo wameingia. Nice, nice, nice. Sasa wamechomoka sasa. Sasa nizaingia. Nimekama hapa hivi 55 North Street. Niogopa kiasi juu ya watoi bana. Oh. Sipendangi watoi mimi kabisa. Morgan avoid accident at all cost. Ndio hii nyumba ingine ya 1 million. Hii inakaa 1 million pia. Ni mpya hii. Walibomoa. Kwa kona tu kabisa. Kuna vile hao inakaa poa, inakaa homey, ile ka homey feeling. Kama kuna home, yani home, homey feeling. Kipling Avenue. So nafaa kwa mahali hapa hivi Xcel Energy. Ndio amesema hivyo. Ah, kamera moja imezimika. Ajili ku overheat. Yeah, ndio huyu msee hapa, so niko poa. Niko peke yangu ama vipi? Nijua ita overheat tu hii hapa. Juu iko kwa body kila kitu. Naweza muuliza. Eh, msali kama asubuhi ni mwana asubuhi. Ni aje? Muulize. Morning.
Have you worked this job before?
No, first time.
I don't think they're even here yet. I don't know where we're dumping.
Is there like some
Oh, is it that house over there?
maybe it says somewhere around here.
I don't know. Yeah, they said that I called Joe and he said that they might be here around 9 o'clock.
9 o'clock?
Yeah. So I'm just waiting to see.
Yeah, just wait. Just wait. So just turn around?
Yeah.
Okay. Can I?
Because this is where the GPS put.
Yeah, right here. It's brought me right here.
Yeah. Yeah. So I'll see if it's down there when they get here.
What?
I'm sure they'll let us know.
We just wait.
Yeah.
Yeah.
Pretty much.
So it's probably like there, right?
It could be. I don't know.
Did you turn around? How did you get here?
Yeah, I turned around. I came in this area, and then I turned around because I don't see anybody down there, and I didn't see anybody over there.
Oh, right there. Then you just back up. Yep.
So I figured I'd just come where the GPS.
So let me turn around. Let me back up then.
Okay.
All right. Sawa, sasa nishafika hapa hivi. Wacha niwawache basi, tutabonga baadaye basi. Unaona kamera moja ishakatika juu ya overheating. Hii kamera gana nini nimewekea ile jongaje ile case ile. So hiyo case ina overheat. Media mode. Unaona? Na gari nime crank up heat juu kuna freeze maboringo.
Sasa mazee, kama ni first time kuwatch channel, kumbuka subscribe if you haven't already, like the video, comment down below pia tuambie vile naona what are your New Year resolution. Kama huwezi ongea kwa comment naelewa, nitumie tu ka message hivi, alafu tutaongea baadaye, unaona? Muskia poa, muskia kama I'm making new friends. Sijui kama mnaelewa hiyo story. Labda ni weird kwenyu, but mimi labda nyi mna mabeste. Mimi napenda watu tuko like minded. Inakuanga poa sana. You feel good. Ni kama you're among your brothers. Unachukua hiyo. Hiyo ndio difference sasa. Juu hapa States kila mtu yuko kibinafsi sana. So nitumia message, namba ya simu iko kwa description, ama uandike TikTok, whatever, unaona? Tuandikie hiyo message useme these are my New Year resolution, ndio hii list yangu. Pia unaweza share alafu nini usaidie watu wengine pia, unaona? It could help somebody else. Hiyo ndio idea sasa. It could be helping somebody else and you don't know. Nacheki. Ndio hivyo sasa. I think ni hapa hivi. Naona kuna wasee, hizi ni mapower power hizi. Nimeenda vibaya sana. Sawa, sema tutaonana baadaye basi.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, misare,
Poa poa. Wazi wazi. Next time.